Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ushindi wa mnyama umeuona?
Ya, nimeshuhudia mechi. Nimeshuhudia mechi, mnyama kaibuka na goli 3 safi kwa 1. Niwapongeze. Niwapongeze. Wamecheza vizuri. Natamani kuona wanaingia namna hii kama walivyocheza na Namungo kwenye mchezo wetu wa tarehe 3. Natamani kuwaona wanakuja namna hii.
Ni wazi umefurahishwa na performance ya leo, si ndio hivyo?
Sijasema kwamba nimefurahishwa. Nasema natamani kuona kwa namna ambavyo wamecheza siku ya leo, basi na tarehe 3 waingie namna hii ili tupate burudani iliyokuwa mzuri. Yeah.
Magoli ambayo yamefungwa na Anicet Oura, Libasse Gueye pamoja na Elie Mpanzu, unazungumzia?
Goli alilofunga Elie Mpanzu Kibisawala. Amefunga goli zuri. Goli zuri. Namna ambavyo ametoka, namna ambavyo amekimbia. Kwanza ni mchezaji ambaye mara nyingi anatumia miguu yote miwili. Yes, ni winga ambaye ana nguvu ya kupiga miguu yote miwili, anaweza kafunga ukiwa upande wa kulia, anaweza kafunga akiwa upande wa kushoto. Lakini mimi yote kwa yote nategemea kuona aje aonyeshe kiwango mbele ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Elie Mpanzu amekuwa na kiwango bora sana anapocheza na timu ndogo ndogo, lakini anapokutana na mwamba wa soka la nchi yetu hii anashindwa kuwa na good performance, anasalia tu kuwa anaanguka, anafanya hivi. Lakini tunatamani kuona sasa aje na kiwango hichi mbele ya Dar es Salaam Young Africans tuone. Yanga ndo kipimo cha wachezaji ambao tunawavisha majoho makubwa, tunawapamba sana. Tunataka kuona anapokutana na Yanga anaonyesha kiwango gani. Tunataka kuona uwezo uliokuwa nao. Simba imekutoa wapi? Kongo, Ivory Coast na sehemu zingine. Imekuleta furaha ya wanasimba, wanataka kuona siku ya mwisho unapokutana na mtani wako unafanya nini. Kwa hiyo kukutana na Namungo utashinda goli ngapi, utashinda goli ngapi? Kawaida tu. Lakini je, ukikutana na Yanga inakuwaje?
Mliwafikia stage ya kumfananisha Allan Okello pamoja na Libasse Gueye. Wanasema ni dhambi kubwa sana kumfananisha Libasse na Allan Okello.
Zambi kumfananisha Libasse Gueye na Allan Okello. Nami pia nathibitisha hilo kwamba ukimfananisha Allan Okello na Libasse Gueye, mimi naamini siku yako ya mwisho utakwenda kujibu majibu makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Allan Okello sio mchezaji wa kumfananisha na watu wa naweza nikasema wa hovyo. Tukienda kinamba, Allan Okello Starboy ndo mchezaji pekee mwenye mchango mkubwa katika ushindi wa Dar es Salaam Young Africans, ushindi mkubwa. Leo hii tunaizungumzia Yanga ambayo katika michezo mitatu imepata magoli 12, tofauti na timu yoyote hapa. Simba ndani ya mechi tatu amepata goli 6, Yanga mechi tatu amepata goli 12. Katika hizo goli 12 ni mchango wa Allan Okello ambaye amefanya assist katika mechi tatu zote hizo. Kizungumzia mechi ya Tanzania Prisons ameassist, mechi ya Pamba ameassist na mechi ya Mbeya City. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukamfananisha na mchezaji mwingine. Ni moja kati ya wachezaji bora ambao Yanga tumepata na tutaendelea kutamba naye. Usimfananishe kabisa. Yes.
Wanaosema kwamba Libasse ni bora na ataendelea kuwa bora mbele ya Allan Okello.
Wanaosema hivyo nawaambia tu kwamba siku za mwisho wa maisha yako utakwenda kupata shida sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu umekuwa muongo. Na waongo siku zote mbele ya Mwenyezi Mungu ni watu wenye kuchomwa. Kwa hiyo angalia, epuka usije ukaingia kwenye mtego wa kwenda kukumbana na rungu la Mwenyezi Mungu siku ya mwisho kwa kumfananisha Allan Okello na huyo mtu.
Mchezaji wenu leo mmemwona mnaosema kwamba taarifa zinazotoka kwamba huenda mkamsajili Seka kutoka Simba Selemani Mwalimu.
Sio mchezaji wa Yanga. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Simba, lakini pia ni mchezaji wa Wydad. Yule yupo anacheza Simba. Mimi siwezi kusema kwamba ni mchezaji wetu, hapana, lakini mimi nilichofurahi ni kuona Selemani Mwalimu amekwenda kuitazama Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ni sehemu ya watu wengi wanapenda kwenda kuitazama. Kwa hiyo alikwenda kujifunza vitu vingi. Selemani Mwalimu anakwenda kujifunza vitu kutoka kwa Prince Dube ambaye ndo top scorer nafikiri anaongoza kwa magoli. Kwa hiyo kwenda kujifunza kwa Dube namna gani ana mikimbio yake, anapita wapi, ni jambo zuri. Kwa mimi nimpongeze Selemani Mwalimu, lakini pia niwaombe na wachezaji wengine. Mtu kama Neo Maema anapaswa naye aje kwenye mechi za Yanga ajifunze ni kiasi gani Allan Okello ana kevu mipira, anatoa pasi, ana assist naye ili aweze kujifunza zaidi. Lakini na wengine pia kama huyu Libasse Gueye, Innocent Aula, Pamoja na Lwemba wanapaswa kuja kuangalia Pacome Zouzoua ni nini anafanya, mikimbio yake nini, anawalaza watu ndani ya eneo la 18. Kwa ni vitu ambavyo wanatakiwa kuja kujifunza.
Amezua gumzo mara baada ya kwenda kuitazama Yanga na kusema hii haipo sawa.
Anayesema haipo sawa, labda yeye ndo atakuwa hayuko sawa, kwa sababu niwakumbushe tu katika msimu kadhaa uliopita alikuwa anakwenda kwenye mechi za Simba Kia Zizi Stefano, wengi wanakumbuka, alikuwa anakwenda kuangalia mpira na of course Simba akina Kibu enzi hizo, akina Jean Charles Ahoua, ni Simba ambayo ilikuwa ni bora, unatamani kwenda kuiangalia, na ndio maana nimesema Simba ile akina Jean Charles Ahoua inamfunga Dodoma Jiji goli 6 pale KMC, si ndio? Goli 6 bila, na kocha akiwa Maxime, si ndio? Hakuna aliyeweza kusema kwamba Simba amenunua kwa kocha huyu huyu. Lakini leo hii Yanga hii tamu, Yanga hii bora, Yanga ya asari inakwenda kumfunga mtu goli 6. Milio imekuwa mingi. Niwaadharishe wachambuzi, epuka kuingia kwenye milio hii. Milio ina wenyewe. Hii milio ni ya kwa ajili ya mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na msemaji wa Simba. Angalia, kuna mlio wa mwisho ambao utakuwa unaimbwa kama bubu. Je, mchambuzi unaweza kulia kama bubu? Huwezi. Waacheni wenye milio yao walie nayo.
Sawa. Hili la Wilson Oruma pamoja na klabu yako ya Yanga unaliona mitandaoni?
Nimeliona na nitumie nafasi hii kusema niwaombe Singida Black Star katika hili na wao wachukue hatua za kisheria. Ni kwa sababu tu huyu Wilson Oruma ni mchambuzi, alitakiwa kubaki kwenye taaluma yake ya uchambuzi wa mpira ndani ya dakika 90. Lakini unapojitokeza wewe na kwenda kuwataki taasisi za watu unafanya makosa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu waende kwa lengo la kuokoa mpira wa nchi yetu, na niwaambie wachambuzi, tunakoelekea sio kuzuri. Hayo masuala waachieni mashabiki. Mchambuzi unataka kukimbizana na shabiki. Mimi naweza nikakwambia Wilson Oruma anayafanya haya kwa sababu ya maslahi ya mnyama, kwa sababu wengi mnafahamu Wilson Oruma amekuwa akitumika kama sehemu ya kuitetea au kuisemea vizuri, kumsemea vizuri mnyama hata kama anafanya vibaya. Na lengo ni nini? Ni kwa sababu ya kupata kila anachokitaka. Wengi mnafahamu Wilson Oruma kwenye mechi za kimataifa amekuwa anasafirishwa na mnyama, anakwenda katika mahala sehemu mbalimbali ambapo anacheza mnyama, ananufaika. Kwa hiyo katika hili ameingia vibaya. Kuitaja Singida haipo kwa ajili ya mpira, haipo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga. Ni makosa makubwa sana kisheria.
Sema ule mchezo wa Mbeya City hakuweza kabisa kuuzungumza, ameona mauzauza.
Huo ni wa Mbeya City, tunazungumzia Singida kwanza. Singida ipo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga. Je, we na mimi tujiulize, ni kweli Singida ipo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga?
Tunajua klabu ya Singida ni klabu ya mpira.
Je, sawa, Simba ipo kwa ajili, Singida yupo kwa ajili ya kuinufaisha Simba?
Hapana.
Singida amecheza na Simba mara nyingi sana. Ukiachana na mchezo wa FA aliyoshinda, kuna mchezo mwingine Singida amemfunga Simba?
Hapana.
Kwa nini asimfunge? Si kwa sababu anazidiwa uwezo. Kwa nini Singida anapokuwa amefungwa na Yanga yanakuwa ni maneno? Kuna wakati wanatakiwa kuokoa mpira wetu kwa kuchukua hatua kali za kisheria. Huyu ni mchambuzi, anatakiwa kubaki kwenye dakika 90. Haya mambo mengine yatamharibia maisha yake, yatamharibia maisha yake. Unapoiataki taasisi kama Yanga, ina mkono mrefu, ina wanasheria. Unaweza ukaitwa mezani ukatueleza Singida yupo kwa ajili yetu sisi.
Wanasema Wilson Oruma hoja yake ni ya kuitetea mpira wa Tanzania.
Anautetea kwenye njia ipi? Kuna kitu nataka nikwambie, kama angekuwa ni mtu sahihi wa kuutetea mpira, natamani kuona hao wachambuzi waende wakapaze sauti kwamba waamuzi, tuwaombe bodi ya ligi wasimamie vyema waamuzi ambao wanatuharibia mpira wetu. Kwa mfano, mimi naamini mpaka sasa hivi Yanga hii mechi ya tarehe 3 ingekuwa inatangaza ubingwa dhidi ya Simba. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga angekuwa na mzidi Simba takriban alama 14. Na ukijumlisha na zile tatu alama 17, Yanga bingwa. Yanga angetangaza ubingwa kabla michezo mingi haijamalizika. Kwa nini? Ndani ya michezo mitatu tayari bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 wamethibitisha kwamba Yanga hii imedhulumiwa alama 9 na waamuzi. Sio, unanielewa? Kwa nini? Mchezo wa Yanga na Simba dakika ya 61 line 1 amekataa Dube anakwenda kufunga goli. Yule mwamuzi mpaka sasa hivi amefungiwa. Mwamuzi wa mchezo wa Yanga na Azam anaikatalia, anakataa tuta dhidi ya Azam, Yanga na Azam. Yule mwamuzi kwa kuikatalia Yanga tuta lile, na unamfahamu Depu, Sio mkosaji wa penati. Mwamuzi yule amefungiwa mpaka sasa hivi hayupo. Mwamuzi mwingine aliyechezesha Yanga dhidi ya Mtibwa amekataa goli la Pacome, goli la Emmanuel Mwanengo. Kwa kukataa goli la Emmanuel Mwanengo amefungiwa. Ni waamuzi wangapi hao? Ni watatu. Alama 9 za Yanga waamuzi wamekula. Tulitegemea kuona wachambuzi waende wakayazungumze haya kwamba kama Yanga angekuwa amepata zile alama 9, saizi Simba kashaachwa alama karibia 18. Yanga bingwa, na angetangaza Yanga ubingwa, na ingekuwa ni Yanga ya kwanza kuliko Yanga zingine zote kutangaza ubingwa mapema.
Captain, shukrani.
Asante sana.